Bila shaka ndio hivyo, mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, meza lugha ishara yupo Roda Nyamai. Nilivyokuahidi ni kwamba tutakuwa tukizungumza na aliyekuwa seneta wa Mandera Billow Kerrow, na ambaye ni mmoja wa viongozi walio na ufahamu katika maswala ya uchumi, kuangazia safari ya Rais William Ruto ya taifa hili kuelekea Singapore, wakati ambapo anasema yote yanawezekana. Hiyo jana akizindua hazina ya kitaifa ya miundombinu, kwa lugha ya Kizungu ni National Infrastructure Fund ya shilingi trilioni 5, kwa kile anasema ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ambazo zinahitajika, ambazo zinawiana na hadhi ya kitaifa. Kauli yako inakubalika, na swali letu siku hii ya leo ni je, ni kipi ambacho kinaweza kutuzuia kutimiza azma yake Rais William Ruto? Karibu sana studioni.
Asante tu.
Nitaanza kwa kuuliza, dream yake Rais William Ruto inaweza kukuwa achieved?
Yes. Yes, I think kuota ndoto si shida. Lakini kama ako na commitment,
Yes.
kwa hakika ako na commitment na ana nia ya kutimiza, inawezekana. Maanake kuna nchi nyingi ambazo zimefanya hivyo.
Najua wewe ni mwanasiasa, umekuwepo katika taifa hili, umeona ahadi za kisiasa za kila rais.
Yeah.
At least umeona kwa Kibaki, ukaona kwa Rais Uhuru Kenyatta, na sasa tuko hapa kwa Rais William Ruto, na ambaye alianzia na ndoto ya bottom up. Mwanzo tumeachieve hayo.
Wajua shida tuko nayo katika nchi hii ni kila rais anaingia anaanza mpango zake ya kumwezesha amalize muda zake ya miaka 10 au mapate kumaliza muda zake za 10. Na hii ndio, this is the main problem.
Yes.
Na baada ya hayo mwingine akiingia hataki kuendesha ile mpango ya yule mwingine, anataka yake.
Ya yule mwingine.
Uhuru had his Big Four, Kibaki had 2030, sasa huyu amekuja na Singapore.
Yes.
Kesho mwingine akiingia story Singapore atakuja na yake.
Atakuja.
Lakini system ya nchi hii vile iliundwa wakati tulikuwa watoto, kuna ministry katika finance inaitwa zamani Ministry of Planning, Economic Planning.
Yes.
Ilikuwa na planning ya muda mrefu.
Yes.
Hiyo planning ndio ina feed vile treasury itafanya kazi. It was a completely separate ministry ambao kulikuwa na waziri.
Na ziko pamoja.
Leo sasa hiyo planning imekuwa ni mambo inapangwa mara State House, mara sijui wapi, mara kila mtu ako na story zake. But I think pango kama hii ya kusema tuna nia, inataka kidogo people must think about it, because ukifanya jambo kwa haraka sana kujaribu kuhakikisha vitu inafanyika kwa muda yako, saa ingine ile haraka inaleta shida nyingi.
Yes.
And example ni kama hii ya bottom up.
Tulianzia kwa bottom up.
Tulianzia kwa mbio.